The Playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, I'm still running this one. Mimi ni Omari Tambo, jina langu LilOmmy, ID yangu the MVP, Afman of Amazing, you already know. I told you leo kwenye show la Kibabe The Playlist nitakuwa na moja kati ya watangazaji maarufu sana na hodari sana kutoka 100.dala 100.gwala Times FM, Dida, Dida Dida, na amekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana. Huyu ni pia moja kati ya nyota wa mchezo Times FM na amekuwa maarufu zaidi kupitia kipindi cha Mitikisiko ya Pwani. Amependwa sana na kina mama, watoto, rika lote lile. Kila sehemu unapopita hahitaji ID, hahitaji kujitambulisha, hahitaji introduction. Kila kipita watu wanaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea ya. So leo anabonyeza ngoma tano anazozikubali na mastori kibao. The reason tu ni kwamba Dida, kwa sababu ukiachana na yeye kuwa mtangazaji wa Times FM, lakini pia Dida ni maarufu. Kwa hiyo kudondoka kwenye The Playlist inamhusu, lakini pia Times FM tunatoka na mic. Kwa definitely Dida lazima adondoke hapa, abonyeze ngoma na akuchane mchongo wa toka na mic ni kitu gani. Kwa yule ambaye pia ana ndoto ya kuja kuwa mmoja kati ya watangazaji maarufu na hodari baadaye, Dida anaweza kaja kukupa neno ambalo litakupa nguvu, litakuinspire na kuja kutokea moja kati ya watangazaji wakali baadaye ya.
Yeah.
DIDA Dida, inakuaje?
Poa, mambo vipi?
Safi kizazi sana, au sio?
Ah, kizazi kingi.
Hatari sana.
Eh,
Mwanzoni wakati unaanza na kufahamika fahamika, ulianza kama upande wa uigizaji kule kwenye Kaole, then baadaye ukaswitch kwenye upande wa utangazaji.
yeah, ndio.
Kuingia kwenye Kaole kwenye sanaa ya kuigiza kwanza ilikuwaje, alafu baadaye ukaja kwenye utangazaji ilikuwaje?
Ya kwanza kabisa, habari zenu wasikilizaji huko ambao mnanisikiliza, maana mmetoka kunisikiliza muda sio mrefu katika Mitikisiko ya Pwani, lakini sasa hizi mnanisikiliza katika the playlist ya LilOmmy Omari Tambwe.
You already know.
Aha. Bwana Omari, safari yangu ilikuwa sio mbaya sana, sio nzuri sana, lakini nimepita katika milima na mabonde, na kikubwa ambacho nasema kwamba nimetokea kuingia katika uigizaji ni baada ya kuonekana kwamba nina kipaji fulani hivi. Kwa hiyo watu wangu wa karibu, kwa mfano Dr. Chain pamoja na yani niseme yani mmoja ni ambaye aliweza kunishika mkono na kuweza kuniambia kwamba unaweza na utaweza na utaendelea kuweza zaidi. Kwa hiyo ndo nikaingia Kaole, lakini nilikuwa naingia kama kubahatisha hivi, kwa sababu ilikuwa sio fani yangu sana ya uigizaji. Ya, lakini baadaye nilikuja nikaweza nikapewa vitu fulani vya kuigiza, nikaonekana kwamba na uwezo ama naweza kuwa, yani naweza kuwa kufanya kitu pale.
Kufanya kitu pale. Yeah.
Umeona? Basi nikafanya nikaweza.
Oh yeah.
Yeah.
Hakukuwa na movie yote baadaye ulifanya zaidi tu yale maigizaji, I mean maigizo?
Nimefanya maigizo lakini nimefanya movie moja na Wema Sepetu JB inaitwa 14 Days.
Kizazi sana hiyo.
Yeah.
Hatari sana.
Yeah.
Kwa nini hukutaka kuendelea katika upande huo wa kuigiza?
Upande wa kuigiza yani nahisi kwamba ilikuwa sio harakati zangu, kwa sababu yani nilikuwa nafanya vile kwa sababu nilikuwa bado sijapata kitu cha kufanya, lakini nimehisi kwamba utangazaji ndio kitu changu zaidi ambacho nahitaji kuwa nacho karibu. Lakini wananiita watu kufanya movie mbalimbali, lakini nafikiri kutokana na muda na wakati ambao uliopo kwa sasa napambana na vitu vingi, kwa hiyo inaniwia vigumu kuwa redioni, kuwa mtangazaji, kuwa mfanyabiashara na mambo mengine mengi.
Yes. Uliweza vipi mpaka ukapenya Times FM na baadaye ukaja kuwa mmoja kati ya watangazaji wakubwa sana? Kwa sababu wakati unaanza pia Times FM ulianza katika upande wa kitu tofauti like kama hip hop, hip hop hivi nini, alafu baadaye ukaja kwenye kuswitch kwenye taarab na nini.
Yeah.
Nitakuja hapo. Part 1 kwanza, uliingia vipi Times FM kabla ya Mitikisiko ya Pwani, kabla ya zile show ngumu za hip hop, MC Lyte na nini? Kuingia kwanza Times FM ilikuwaje?
Ya kuingia Times FM mimi nilikuwa nasoma DSJ wakati niko advanced certificate, nikawa natafuta sehemu ya kwenda kufanya field. Umeona? Bahati nzuri nikaja Times FM wakati iko Lugoda, nikaambiwa kwamba okay, tumekubalia. Nikamkuta Amani Misana, Helen Mzava. Nikamwambia bwana, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya field. Wakaniambia poa, haina neno, tulikuwa wawili nakumbuka. Baada ya hapo wakaniruhusu sasa kufanya field. Nimeenda Omari field na natumaini miezi mitatu. Lakini baada ya kumaliza field niliwaambia basi mimi nimemaliza nashukuru, lakini Taji Liunde aliniambia hapana, baki. Endelea kufanya, yani nakuhisi wewe kuna vitu unavyo, umeona? Basi lakini nilikuwa nafanya R&B, nafanya hip hop, nilikuwa nafanya hizo bongo flava, sijui nini na raga muffins, sijui nini nini.
Mikato hiyo hatari sana.
Ndio mikato hiyo ilikuwa inafanya pale Times FM kipindi hicho mwaka 2005.
Yeah. Na ndo redio yako ya kwanza kuingia na mpaka leo bado
Sija ya ndio redio yangu ya kwanza, na toka ulivyoniambia kwamba usiondoke, endelea kufanya vitu fulani hapa. Kwa hiyo sikuweza kuondoka mpaka leo na miaka 14 kwenye game.
ya kizazi sana hiyo.
Yeah.
Sasa wakati unafanya hizo hip hop by then, kina MC Lyte, kina Lil Kim, kina LL Cool J na nini, ndio vipindi ambavyo ulikuwa unatangaza vipindi vya burudani vya hip hop na nini.
Yeah. Yeah.
Ilitokea nini mpaka ukaja kwenye upande wa pili wa taarab?
Kitu kilichotokea wakati na mimi nilikuwa natamani sana kuimba, yani kuja kuwa mwanamuziki, kwa sababu nilikuwa naimba nyimbo za kina kama ulivyosema MC Light, Dabrati. Yani mimi wakati nasoma Makongo ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa yani ninapiga kopi zao hawa watu. Kwa hiyo nilivyokuwa niko Times FM wakaniambia kuna marehemu sasa hivi anaitwa Sister V, alikuwa anafanya kipindi kinaitwa Masanga.
Yeah.
So baadaye wakaniambia basi inabidi kwa sababu huyu mtu anatoka, inabidi tukuweke wewe kwenye kipindi hiki. Umenielewa vizuri? Da, nikaona sasa hawa wamenichoka, umeona nafanya sana labda hapa. Wakaniambia kwamba inabidi ufanye nini? Ufanye kipindi cha taarabu. Omari, sijui taarabu.
Ndo mara ya kwanza.
Ndo mara ya kwanza. Alafu nilikuwa naona kama muziki fulani wa umbea umbea, yani wale mashangingi wa paka wanja kama Mbalamwezi ndo wana mambo yeni mambo haya vidole juu. Nikawaza yani mimi hip hop yani na yani dem fulani hivi ambaye yani wa moto
Alafu wakati huo ndo ma hip hop sana nini unamwinya. Unaminya hatari. Wa moto. Sumbua sana.
sana. Kwa hiyo walivyoniambia kwamba unatakiwa kufanya hiki kipindi, kiukweli Omari nilichanganyikiwa. Nikasema hawa wanatafuta nafasi ya kunifukuza tu hapa, lakini hawaniambii yani kwamba labda unatakiwa usepe, muda umeisha na nini na nini. Lakini baada ya hapo nikakaa nikashauriana na mkumbuka marehemu Amina Chifupa, Mungu amrehemu huko aliko. Akaniambia bwana fanya, na naamini Dida unaweza. Kwa hiyo mimi nikarudisha majibu nikamwambia nipeni nifanye. Yeah.
Ukafanya ndo hapo sasa pia jina.
Ilikuwa tabu sana mwanzo wakati naanza Omari. Nilikuwa nachukua vyuma hatari. Yaani bwana uwezi, unaweza nini wewe?
Nondo za moto. Mishale sana.
Usitake mdomo wenyewe mzito, unaongea ongea nini? Nilichukua vyuma lakini kwa sababu si mbishi.
Ukakomaa, ukakaza.
Mimi nikakomaa nikakaza pale nikaa nafanya fight nafanya.
Fighter, hustler.
Kwa sasa mimi wakai wananijenga wenyewe.
Yeah.
Wakinichamba mimi nawachambua, wakichamba nachambua. Kwa hiyo na mimi nikaa naenda nao sambamba.
Mpaka baadaye vitu vikaja kuwa vikubwa sana.
Kitu kimekuja kuwa kikubwa baada ya mimi kuolewa na Mchops kunichukua pale. So unajua tena watu kaolewa ameolewa na nini we babu, sijui nini na nini, nikaambia umenielewa? Alafu sasa ndio kazidisha kunipa mpera mpera yani.
Moto.
Wakichamba mimi huku nachambua. Yani mpaka nimefika hapa nilipo Dida.
Ile ilikutengenezea mazingira mazuri zaidi ya kujibizana jibizana, kuchamba chamba na nini.
Yeah, yani maneno yakawa yanatoka yenyewe. Lakini nahisi ni kipaji tu ambacho nilikuwa nacho.
Yeah, ambacho kilikuwa kimejificha actually.
Yeah.
Yeah. Na baada ya hapo kwenye ndoa ulikaa kama muda gani?
Nilidumdumu. Miaka yangu 4 nilidumu.
Kizazi eh?
Nilidumu. Yeah.
Baadaye tena hapo vitu vikaja vikaenda tofauti na nini? Maneno tena yakaja.
Nikaona kuwa ni nini shingapi? Watu wakaanza kuniambia oh kaachika sio akaja nikamwambia kaachwa Mama Winnie Mandela sembusemie bwana.
Maneno tena yakaja ya.
Dunia nzima imetikisika sembusemie mtaani tu. Vitongojini wananijua. Acheneni na mimi bwana.
Maisha yakaendelea.
Yeah, maisha yakaendelea. Si mimi Dida nipo.
Lakini tena baada ya hapo ukaja kwenye ndoa tena ingine.
Of course. Mimi si mwanamke bwana pendwa. Omar, mimi mwanamke mimi napendwa. Afu mimi na nyota zangu za ndoa.
Hivi jamaa walikuwa wanagombana kabisa.
Of course,
Ngumi hatari.
Mimi si mtoto wa kike Omari.
Wanafuata Dida.
Of course. Yaani ile yenyewe.
Wanagombana. Hatari. Walikuwa wanakuja mpaka ofisini.
Mpaka ofisini nani mtoto yupo na nini?
Za hatari. Mwenye mbavu nene ndo anachukua mtoto.
Sio mwenye mbavu nene Omari, mimi namwangalia kwanza mtu mwenye ustaarabu wake. Umenielewa vizuri? Namwangalia mtu ambaye mwenye mapenzi ya dhati. Nikiona una mapenzi ya dhati sepa na mimi nisepe, kwa sababu mimi waga siofii, siogopi, sijali, kwa sababu haya ni maisha yangu mwisho wa siku, sio maisha ya mtu mwingine. Kama mimi kiatu nilichokivaa kinanibana, why niendelee kinibane? Na kate uwezo wa kukisogeza kikanipwae nao.
Maisha mengine yanaendelea.
Yanaendelea, siogopi.
Yes. Umekuwepo kwenye ndoa kama tatu hivi ya?
Tuseme kama mbili, kwa sababu hiyo ya tatu ilikuwa Ukristo fulani hivi. Yeah.
Sawa, lakini hizo ndo kama tatu ambazo watu wanazihesabu. Sasa swali linakuja katikati hapa.
Yaani wakae wakijua kwamba inakuja nyingine ya nne.
Na ndio lilikuwa swali langu hapa katikati, safari zimekuwa nyingi sana. Kuna wakati ulituringishia pete moja kama ya diamond hivi, ya almasi na nini, jamaa fulani hivi, alafu jamaa ulikuwa unamposti nusu tu. Hautaki aonekane.
Ndo zangu, yani ndo zangu.
Uliogopa watoto watapita naye nini wa mjini?
Yaani mimi hata mtu akinichukulia mume wangu siogopi. Mimi siogopi.
Mtoto wa Tanga wewe.
Yaani wewe mchukue saa 5 asubuhi usiku niko naye najifunika naye shuka.
Kizazi sana. Mtoto wa Tanga wewe.
Tanga line, Tanga moja tu, hakuna 11.
Tayari sana. Vitu vya kwa hiyo mwaka huu tena ndani ya nyumba.
Ni Mwenyezi Mungu akijalia yani.
Ndio yule ambaye ulikuwa unamposti nusu nusu ile.
Mimi sijui utamuona tu shemela wako.
Umemficha sasa hivi sana.
Omari, Mungu akijalia utamuona shemela wako.
Umemficha sana.
Kwani una matatizo gani Omari?
Oh yeah? Hatari sana.
Yeah.
Hii itafanyika kimya kimya au itafanyika na sherehe kama zingine zilizopita nani?
Tatizo langu mimi sio mfichaji wa mambo yangu. Alafu na nikiwa na mpenzi wangu, mimi sifichi, najiachia.
Unajiachia.
Kwa nini nifanyie kimya? Namuogopa nani? Sihofii dunia, simuogopi mtu yote zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nitaachia tu wamuone shemela wao, naolewa kwa mapana 60.
Oh yeah. Na wakati sasa Dida jina lake limekuja kuwa kubwa zaidi kwenye kipindi cha Mitikisiko ya Pwani kwenye Taarab. Hapa pia ndipo ambapo Taarab uliikuza sana, ulitoa wasanii wengi sana ambao walijipatia majina makubwa sana kwenye muziki wa Taarab, na bado unaheshimika hata kwa baadhi ya wasanii wa muziki huo ya.
Yeah. Yeah.
Na jinsi ambavyo uliweza kuifanya Taarab kuwa kubwa si tu Dar es Salaam, Tanzania, na mwisho wa siku wasanii wa Taarab, modern Taarab naizungumzia, achana na ile asili na nini, Taarab ikaja kuwa kubwa sana.
Yeah.
Wasanii ambao pia walikuwa wakilipwa vizuri ni wasanii wa Taarab na nini na nini na nini ya. Wewe kwako Taarab ilikubadilisha nini?
Of course kwanza nilipata kujua kwanza mziki wa taarabu ukoje, kwa sababu nilikuwa nausikia. Mi sijui kucheza taarabu, unajua eh? Mimi nina vitu vyangu ambavyo naweza nikacheza, lakini sio mziki wa taarabu. Kingine kimenifanya nimekutana na watu wengi tofauti tofauti, umenielewa eh? Umenikutanisha na yani mziki wa taarabu umenijenga. Kwanza nimefanya matamasha ambayo nilikuwa mmoja kama milioni 1 hivi, alafu nilikuwa nafanya vitu ambavyo naweza kuujaza ukumbi peke yangu. Nasema da, yani kwamba hiki kitu, alafu nashangaa ni kwamba kuna watu wananiambia mimi maneno yako tu yale nayapenda, alafu nashangaa ni maneno yapi? Yaani nakuwa sometimes unaniita unaniambia Dida, kuna kitu ulisema mchana, lakini nikija kwenye uhalisia sikumbuki nini nilisema. Kwa hiyo nilikuja nilijikuta kwamba kuna na uwezo mwingine ndani ambao kuna vitu naviongea alafu vinatoka tu vyenyewe, alafu sivijui vitu.
Vinatoka tu, vinafyatuka tu. Yeah.
Lakini changamoto nimepata nyingi, letewa sana madifenda milangoni, nenda sana mahakamani, yani unajua ile balaa lake, yani hivyo.
Yeah. Hiyo ni kwenye muziki wa taarab. Na kwenye safari zako pia alitoka maneno unasafiri sana China sana, Magwanzu, mawapi mawapi, pia ikapigiwa mstari kwamba unajihusisha labda na biashara mbaya hivi na nini.
Yeah.
Pia na yenyewe ilishawahi kutokea hiyo situation ya.
Yeah. Yeah, ishai kunitokea hiyo situation ambayo ilitokea nakumbuka 2000 na kama 13 hivi, mpaka nikapigwa stop kusafiri. Nilikuwa nasafiri wakaambiwa kwamba mimi nimebeba mzigo, umenielewa eh? Nimejihusisha na madawa ya kulevya, nikapigwa pin pale airport, nikaambiwa kwamba nisubiri kwenda kusachiwa, na walinipeleka mpaka Temeke hospitali kupigwa x-ray kwa ajili ya kuonekana kama nina mzigo ndani. Niliondoshwa na ving'ora vya polisi nikiwa niko airport. Kwa hiyo nikapitishwa nyuma kwa nyuma mpaka kwenda Temeke hospitali, wakanipiga nini hiyo x-ray, wakanikuta sina mzigo. Kwa hiyo lakini nilirudishwa tena nyuma nyuma, nikapitishwa kwenye ndege nyingine ya pili ambayo sikutakiwa kuhojiwa na mtu. Kwa hiyo nikapitishwa nyuma nyuma tena, nikapandishwa ndege ambayo ilikuwa sio ndege yangu ya kuondoka nayo. Kwa hiyo nikaondoka na ndege nyingine.
Ukaenda kwenye safari na nini?
Yes. Kwa hiyo sio mara moja.
Ni mara nyingi sana.
Hata juzi juzi hapa tena nilikamatwa. Umeona, nilikamatwa tena nikaenda kwenye mahojiano. Sasa sijajua watu hizi stori zangu ambazo sijui Dida, haiwezekani mtangazaji akawa labda anamkwanja akawa mtangazaji.
Inaonekana unasafiri sana.
Of course nasafiri, mimi ni mfanyabiashara Omari. Mimi ni mfanyabiashara, mimi naenda popote. Mimi najaribu, unajua, mimi najaribu, nasema labda leo nasafiri, hiki kimebuma nifanye hiki, hiki kimebuma nifanye hivi. Umeona?
Yeah.
So mimi naitembea China, natembea Hong Kong, naenda Uturuki, naenda Thailand. Kwa hiyo kote naangalia nini nifanye.
SA South Africa.
South Africa naenda, kwa hiyo naangalia nini ambacho kitaweza kunitoa hapa kunipeleka mbele. Kwa hiyo sio mimi demu ambaye nimekaa tu nasubiri kuletewa. Mimi ni mtu ambaye ni mchakarikaji.
Fighter, hustler.
Kwa hiyo zile safari zangu za passport ya pili imejaa, watu wakaniambia passport yake ya pili imejaa. Kwa hiyo nikaitwa tena. Nikaambiwa hebu tuambie unafanya biashara gani?
Maswali mengi.
Nikamwambia najifikia, unajua nina duka Dida Classic Boutique.
Na kutokana na jina lako lilivyokuwa kubwa, biashara traffic ni kubwa sana pale.
Yeah. Yeah.
Yeah. Sasa wakati huo hizo situation zote zinaendelea hivyo na nini na nini na nini. Ilichukua kama muda gani sasa kuanza kupata permit tena, ruhusa tena?
No, mimi yani kusafiri nilikuwa nasafiri kama kawaida. Lakini hiyo ambayo ya mara ya kwanza kabisa ilivyonipata, yani nililala airport usiku baada ya kunipiga x-ray nikapelekwa kitengo. Kitengo kule nafikiri alikuwaga mzee Nzoa yule. Kwa akaona kwamba sina mzigo, kwa hiyo nikarudishwa jioni hiyo hiyo airport, ni njia za nyuma nyuma, nikaenda kupandishwa tena ndege.
Oh yeah.
Yeah.
Na pia kwenye mziki wa taarab Kuna tuhuma nyingi sana zilikuwa zinakufuata wakati huo, na wakati huo bado ambaye sasa hivi ameachana na mambo ya muziki wa taarabu Mzee Yusuf pamoja na bendi yake ya Jahazi Modern Taarab, ilionekana sana unampendelea sana, unampa promo sana na vitu vya namna hiyo na nini na nini na nini.
Yeah.
Kwa nini ilikuwa hivyo?
Sikuwa nampendelea Mzee Yusuf. Nilitokaga hadi kwenye magazeti kwamba mimi Mzee Yusuf anataka kunioa mke wa nne. Sio kweli.
Na zikatoka pia taarifa kama mmeshakuwa wapenzi.
Sikuwahi kuwa na mapenzi na Mzee Yusuf. Mzee Yusuf nilikuwa na mheshimu kakaangu. Mzee Yusuf nimeanza kufahamiana naye, labda nikwambie Omari, mimi nilikuwa napiga nyimbo zake nafanya promo kwa sababu ya kitu kimoja. Nakumbuka nilimuuzia gari yangu. Umenielewa? Aina ya Toyota Ipsum. Kwa hiyo baada mimi tulifanya barter trade wanasema eh? Barter trade.
Na Ipsum ndio ilikuwa gari yako ya kwanza I think, yeah?
Ipsum ilikuwa gari yangu ya pili.
Ya pili, yeah.
Kwa hiyo Ipsum nilimpa. Kwa hiyo yeye akanipa bendi nifanye nayo show. So mara nyingi nilikuwa nafanya naye show nyingi kwa sababu ya kulipa ile hela. Kwa hiyo hakunipa cash, bali aliniambia nakupa show ili uweze kurudisha hela yako. Kwa mimi nikawa nafanya naye promo na nini na nini, kwa watu wakahisi kwamba why nachukua Jahazi na sio bendi nyingine. Lakini makubaliano yetu watu walikuwa hawajui. Kwa mimi sio mtu wa kuongea ongea sana mambo yangu, ndio maana mimi mtu hajui lifestyle yangu ikoje. Ananiona tu Dida yule pale, Dida yuko hivi, sio mtu wa marafiki, sio mtu wa kutoka sio na niko na watu fulani, mtu paka anijue, yani afanye kazi sana. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sikutaka kumpa mtu kwamba Mzee Yusuf labda yuko hivi, nilimpa promo kwa sababu nilimuuzia gari yangu na tulipeana kwamba yeye achukue gari, mimi anipe show.
Yeah. Yeah.
That's it.
Kizazi sana. Sawa, so Dida, right about now ngoma gani ya kwanza unaibonyeza na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Naipenda nyimbo ya 911.
Yeah.
Yemi Alade.
Yeah.
Mimi napenda ile sijui Panado, Setamo. I don't know. Yani hivyo yani wewe ukinigongea hiyo mimi kwangu mzuka tu.
Kizazi sana, yeah?
Yeah.
So Dida, right about now ngoma gani tena nyingine ya pili na kwa nini?
Yeah. Munye.
Kwa nini?
Naipenda tu, yani nyimbo fulani nzuri sana. Yani sana. Yeah, ukinigongea yani
Oh yeah. Kizazi sana.
kizazi mno.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, kaibonyeza Dida Distraction Boys wanaitwa na wanatokea South Africa, ngoma inaitwa Omunye na yeah, lakini Dida, issue nyingine moja ambayo inatokea ni kwamba we ni mtangazaji ambaye umaarufu wako zaidi umeupata kwenye muziki wa taarab, yeah?
Yeah. Omunye, yeah. Yeah. Mhm.
Lakini umekuwa karibu sana na Diamond Platnumz. Ukiangalia yeye anafanya Bongo Flava, mziki wake ni wewe, kitu ambacho unakifanya ni taarab.
Yeah.
Last time Diamond alikuja tarehe 5 mwezi wa 4 2015 kwenye The Playlist.
Mm.
Wakati huo ngoma yake ilikuwa imetoka Nasema Nawe na Khadija Kopa. And then again alikuwa anahitaji namba yako, so nikampa. Nadhani baada ya pale akakucheki akaja kufanya interview kwenye Mitikisiko ya Pwani kwa sababu tu hiyo ngoma inaendana. Lakini baada ya pale ukaribu wako ukawa sana. Yeye ni msanii wa Bongo Flava, wewe ni mtangazaji wa taarab, ukaribu wako na Diamond unasababishwa na nini?
Okay. Ukaribu wangu mimi na Diamond, mi Diamond ni mdogo wangu na sijamjua jana wala juzi. Diamond akati anatoka kipindi hicho anakuja Times FM kule, nilikuwa nakutana naye mara nyingi sana, tunaongea, tunazungumza, nampa ushauri labda hivi wa vitu fulani kwamba mdogo wangu piga kazi utatoka. Kipindi hicho yani bado hajawa Diamond hivi, yani kipindi ambacho anakuja pale Lugoda. So Diamond kama Diamond, mara nyingi tunaongea vitu vingi sana. Tunaongea vitu vingi, tunashauriana, labda nikimpa ushauri hivi anauchukua anaufanyia kazi. Diamond amekuwa karibu na mimi pia kwa ajili ya mara nyingi mama yake pia Esma dada yake nimekuwa nao karibu. Yani kuna vitu vyao wakivifanya vya kifamilia lazima wanialike. Ama Diamond akilaunch album au kitu chake chochote kile, sijui kwenye 40 ya mtoto wake wa kwanza, 40 ya mtoto wake wa pili, yani lazima waniambie. Sometimes anaweza toka nicheki, sister D uko wapi? Namwambia labda niko sehemu fulani. Bwana leo kuna kitu fulani hivi nataka kufanya, labda Hyatt Regency, kuna kadi yako, umenielewa eh? Kwa ni mtu mmoja hivi ambavyo mimi naweza kumshauri, naweza kumwambia kitu na akanielewa, akaniambia kweli Sister D nimekuelewa, nitakifanyia kazi. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunachati kwa ajili ya nini, ananialika nyumbani kwake kwenye shughuli, lakini sio kama ananialika nyumbani kwake labda mimi na yeye, ananialika kwenye shughuli hivi mbalimbali ambazo zinatokea kwenye familia yake na vitu kama hivyo. So hata unakumbuka mwaka jana ilikuwa ni birthday yangu. Mwaka jana nafikiri, mwaka jana, mwaka juzi. Mwaka juzi ilikuwa birthday yangu, waliweza kunipa keki yeye na familia yake. Umenielewa? Kwa hiyo ni watu ambao niko nao karibu kama ndugu na waheshimu, ananiheshimu kama dada yake, na mheshimu mama kama mama yake kama mama yangu, na pamoja na Esma pia. Lakini hivyo tu karibu wa dada na kaka.
Kizazi sana. Kuna time mlikuwepo wewe na Diamond na Zari Wakati huo kabla ya Ua Jeusi Zanzibar ya, na mlipiga picha za pamoja na nini, mlikuwa kama mna bata fulani linaendelea kule na nini.
Yeah. Yeah.
Sasa wakati huo walikuwa wako pamoja na wewe ulipata bahati ya kuwa nao wote wawili kwa pamoja, pamoja na ile 40 ya mwanae na nini kule Madale mpaka Zanzibar and stuff like that, yeah?
Yeah.
Na ulivyokuja kuona Ua Jeusi wewe ulichukuliaje?
Of course mimi sipendi, mimi labda niseme kitu kimoja, eh? Mimi kama Dida huwa vitu vinavyoendelea vya Diamond sio kama napenda labda nini, huwa yani nasemaje, mwisho wa siku nisijifanye naijua sana familia yao, nisijifanye kwamba Diamond wa maamuzi yake anayotaka kuamua kwa sababu tu mimi niko nao karibu, basi nijifanye nataka kumshauri Diamond katika swala lake la mapenzi. Omari, mapenzi ni vitu sensitive sana. Mapenzi ni ya watu wawili. Wakati wanatongozana Diamond na Zari, mimi sikuwepo wala mtu mwingine hakuwepo. Alafu mwisho wa siku hata kama akija kuachana, wameachana wao kama wao. Umenielewa? Mimi nitabaki kuwa mshabiki wa Diamond, nitabaki kuwa dada yake ambaye ananiheshimu, nitabaki, nisitaki kuingilia familia ya Diamond, sitaki kuingilia matakwa ya Diamond, wala sitaki kuingilia mapenzi ya Diamond. Diamond akiwa na yoyote ni matakwa yake. Sijui akiwa nani, uwezi ukaniona mimi nakuwa kiherehere sana kucomment ama kuposti kitu kinachomuhusu Diamond na familia yake au Diamond na mahusiano yake. Yaani tubaki tu kwamba mimi na yeye tunaweza tukashauriana kitu afu yakabaki mimi na yeye wawili. Umenielewa?
Yeah.
Lakini siwezi kuchukua kwamba labda nimemshauri Diamond hivi, sijui nini, nijifanye kiherehere kumuongelea kana kwamba namjua sana. Sio part ya familia. Mimi ni part ya rafiki, dada, ni ndugu. Kwa hiyo mimi hata wale ambao wanakuaga na kelele sana kuingilia maisha ya Diamond, wanajifanya wanamjua sana, wanajifanya wanamuongelea sana. Of course hutaki kuwa vile. Mimi nimekwenda nao Zanzibar kweli. Wao walikuwa Zanzibar na mimi nikaenda Zanzibar, tukajoin pamoja. Kwa hiyo ilikuwa ni birthday ya Zari na nakumbuka alikuwa na mimba ya Tifa. Ni Tifa eh?
No, Nilan.
Yeah, alikuwa na mimba ya Nilan eh?
Yeah.
Alikuwa na mimba ya Nilan, lakini sikuwa peke yangu, alikuwa Aunty Ezekiel, alikuwa na Mose Iyobo. Kwa hiyo tuka join pamoja kwenda sehemu ambayo tulitakiwa kwenda kufanyia kwenye boat, lakini boti ilikuwa muda huo tumechelewa. Kwa hiyo ndo kuna sehemu ambayo mazingira yalitengwa, tukawa huko, nikala nao bata, kila mmoja akarudi na njia zake, lakini sio mtu wa kukaa, kwa nini umeachana na Zari, kwa nini sijui na nini. Sijawahi kumuuliza mimi hata chochote kitokee kuhusiana na Diamond, simuulizagi kwa nini umeachana na Zari. Yaani mimi napiga naye story nyingine tu kabisa tofauti, kwa sababu maisha yao ya mapenzi haya nihusu.
Kizazi sana. Akaunti yako ya Instagram imekuwa ina majanga mengi sana, inaakiwa, inarudi tena, inaakiwa, inarudi tena.
Yeah. Yeah.
Na ulishawahi labda kuchunguza, kufuatilia, kujua ni kwa nini sana akaunti yako inakuwa inaakiwa akiwa sana?
Mimi sio mtu wa mimi labda niseme sio mtu wa nini sijui kujua sana mambo ya mitandao. So mimi nikiona kuna mtu fulani ananichezea, sijui ni nani, atajijua mwenyewe na balaa lake la dunia. Yaani ni mtu ambaye ananiandikia message, ni click kitu fulani, nifanye nini, umenielewa? Yaani sielewi ni nani ambaye anataka kunani. Lakini mwisho siku ni kwamba hata alivyoni haki iliyopita hakufaidika na chochote kwa sababu hakuitumia. Sikuweza kuitumia na yeye hakuweza kuitumia. Maybe labda angeitumia, ingawa amenikwamisha kwenye biashara zangu, ndio nategemea hiyo account. Amenikwamisha kwenye mambo yangu mengi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu imerudi. Kwa hiyo lakini hata sasa hivi bado yupo anajaribu kutaka kuhack tena. Yeah, sijui.
Ulishafanya uchunguzi kutaka kujua ni nani, kwa nini?
Kwa sababu mara ya kwanza nilienda kwenye mtandao ambao aliswap line yangu. Nikamwambia kwa nini huyu mtu kaja hapa, ka swap line. Nikataka kufanya vitu fulani lakini nikaona nitapoteza muda wangu. Yaani mimi waga sipotezi sekunde ya maisha yangu.
Oh yeah. Yeah. Next gani ambayo una miss sana?
Mimi nikishaachanaga na ex nimeachana naye, siwezi kummiss tena. Nataka nini tena? Why niliachana naye na why ni miss? Siwezi kummiss sio ex wangu. Yaani mimi naanzaga upya. Mambo ya ex sinaga mimi.
Una renew?
Of course, kwani jamani, Omari, hata wewe sasa hivi ukiachana na mke wako, renew tu. Kwani tatizo liko wapi? That's your life. Soma maisha ya mtu mwingine. Usiogope kufanya maisha yako tu kwa sababu kuna binadamu wananiona. Wanione tu. Mimi ndio maana waga siogope, naishi maisha yangu. Omari, sina marafiki wa kusema na hapa siri zangu, sina nani, yani mimi naishi mwenyewe.
We ni mtu wa mambo yako, unaga vikundi vikundi wala nini na nini.
Ya mambo yangu tu, sinaga makundi. Mimi atanisaidia nini?
So una crush na nani? Ku crush like nani ambaye unamuelewa, mchizi gani yani?
Ku crash. Yaani kivipi yani?
Yani yule anakuumiza kichwa anasema yule.
Ehe. Hapana, mimi siumiagi kichwa kwa sababu ya mwanaume. Mimi naumiaga kichwa kwa sababu it's all about Benjamins.
It's all about the Benjamin.
Yes.
You already know.
Siumii kichwa kwa ajili ya mwanaume. Wanaume ni wapo, lakini mkwanja unaniumiza kichwa zaidi.
Au sio?
Yeah.
So yes, Dida Areda Banongo magani tena nyingine ya tatu na kwa nini?
Ah, Cash Madam ya kwake Vanessa.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa nini?
I'm a cash madam.
Oh yeah?
Ah.
Kizazi sana.
One of the best song kutoka kwa Vanessa Mdee inaitwa Cash Madam. Boys and girls, ladies and gentlemen. Dida Redman na ngoma gani tena nyingine unanibonyeza na kwa nini?
Na ngoma nyingine ya Rudi ya kwake Rich Mavoko.
Kwa nini?
Eh? Basi tu napenda ile nyimbo alivyoimba. Si unajua mzee wa kulalamika lalamika nini, analalamikia mapenzi na nini. Nimeipenda tu yani vinanda mle ndani, sio ni vinanda, sio ni nini. Mi I don't know, lakini nachopenda nachojua wimbo mtamu sana. Hiyo ni hivyo.
Kuna mtu unamwambia rudi?
Ah, no. Mimi huwaga sirudishagi nyuma. Sirudishi mtu. Sirudishi mtu nikishasema basi basi. Nikurudishe nini sasa? Niliacha kwa nini?
So Dida, ngoma nyingine ni ngoma gani na kwa nini?
Ah, naipenda Bombardier ya kwake Dully Sykes, Prince Dully Sykes.
Kwa nini?
Ah, nampenda Dully kwa sababu Dully ni mmoja kati ya wasanii ambao wa muda mrefu na hajachuja mpaka leo. Lakini ngoma nakumbuka wakati tunaenda Mbeya.
Yeah.
Ndio ngoma ambayo tulikuwa tunamsha nayo popo mpaka tumefika maeneo fulani hivi. Kwa hiyo ilikuwa inatupa ladha katika gari ambayo tumepanda LilOmmy. Kwa hiyo nataka unipigie Bombardier kutoka kwake Dully Sykes.
You already know, eh? Dida, thanks for your time for coming through. Na kama pia una chochote kingine ambacho unataka kushare, cha mwisho unataka kushare,
Asante sana. Yeah. Sina cha kushare zaidi ya kusema kwamba LilOmmy bonge moja ya show hii hapa unafanya kijana, unaweza, unathubutu, unafanya ma interview na watu kibao. Yaani wewe ndo Mnyamwezi mwenyewe, watakuwa waita Wanyamwezi watakuwa wa Tabora tu, lakini wewe ndo Mnyamwezi mwenyewe wa Dar es Salaam, umeiteka bwana. The playlist ndio habari ya mjini.
au sio? Kizazi sana. Thanks for your time, DIDA Dida.
Bye bye.
Yes.
The playlist.